Wanayo kesi ya robbery man.
Mm.
Hey, mama, hey, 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 mkulu mkulu man. Atandaziwe man, mkulu mkulu man. Hapo hapo yanachukuliwa maji kwa utamaduni wa Kikosa.
Mm.
Naogeshwa maji, naombewa Mungu nini, niko uwani pale.
Mm.
Nguo zangu zote zikatolewa zile nilotoka nazo jela zile, nikaambiwa hizi tena hazi usizivae tena hizi.
Basi. Nuksi hiyo.
Hizi tupa kando, yani hizi utakavyozitupa kando ndo jela pia uiache huko nyuma tena, mawazo ya jela yasiwepo tena hapo uwani pale.
Mm. Tena.
Da, sema nimetoka nyumbani. Sasa pale nimemaliza kuombewa ombewa pale, au sio bwana?
Mm.
Kaingia nikaoga ndani, nikavaa nguo, akili ti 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 ti, yani tuma kenye unga tu tena.
Mm. Mm.
Yani hizo siku 14 zitakiwa kidogo uwe nini, lakini bado nasikia rosto kwa mbali. Da, nikatoka pale bwana, nikaenda kwa pusha. Kenda kanunua unga, vuta unga, vuta vuta, ndo najisikia fresh, nimenyooka sasa. Ndo akili sasa inasoma vizuri yani da.
Network imerudi sehemu yake.
Yani ndo imerudi sasa da. Nauliza pale kwa yule mama, bwana haja kuja ndugu yangu yoyote? Anaambia Ubunju mani angeni hapa. Kila siku anakuja yule ndugu yako yule Bunju yule.
Mm.
Kila siku hapa anakuja anakuulizia. Lakini mimi nikimuona yule, ananiambia nikimuona yule namuona kama akili na yeye hazijamtulia. Manake akija hapa anauliza tu mara moja, huyo katoka.
Hajamtulia.
Mara aje tena usiku. Juzi kalala hapa hapa sio. Kaja na mbwa hapa kama watano sio, akawa kalala. Da, naona ndugu yangu huyu. Na akitoka na mbwa ujue yeye anaenda kukaba usiku, hana kitu hiyo. Naona basi mimi nikachukua unga bwana nikavuta.
Mm.
Sasa sumu ya unga Babu Sefu moja,
Mm. Mm.
yani pafu moja
Mm.
ni mara 1000. Alafu nayo malaki yako uliokuwa nayo hayatotosha. Yani ile ukisema leo tu ngoja ni testi. Ngoja leo tu ile pafu moja.
Pafu moja tu. Hela sinazo, hebu niongeze tena.
Ngoja ni testi tu nishtue yani. Wenyewe wanasema ngoja nishtue.
Mm.
Basi ile ukishtua tu ile moja. Ndio ishakuwa mara 1000 hiyo, na hizo laki zako hizo hazitotosha. Siku ya
Mpaka zimalizike.
pili tena nimeamka vile vile asubuhi asubuhi nimeenda kwa pusha tena. Kachukua kete nikavuta. Nimetulia home pale, yani kama vile mawazo yananiambia nimetulia kule kazini tena, sikukumbuka tena kwenda kule kwa wale ndugu zangu wa Kihindi wa. Babu Sefu, unga unaharibu maisha Babu Sefu, unaharibu kila kitu. Da! Merudi tena yani sasa nikaanza kuwa tena mteja Babu Sefu.
Mm.
Nenda nachukua unga tena navuta. Chukua unga navuta. Sasa vile vijela nilivyopewa pale siku ile na zile nilopewa randi 200 au sio bwana?
Mm.
Nikarudi tena kwenye uteja tena umeniingia ko Babu Sefu. Da! Kichwa kinaniuma inakuwaje?
Na wale ndugu zako kule, wale Wahindi kule wanakutafuta, hujaenda.
Walikuwa sijakwenda kule. Walikuwa wananingojea kwamba Jumatatu njoo kazini.
Mm.
Sijakwenda mimi Babu Sefu. Yaani unga unakuondoa na watu wazuri, unakuletea watu wabaya. Naamini hiyo Babu Sefu. Na unga hata kama kwenu kuzuri Babu Sefu, kama vile utakimbia mwenyewe. Kwa sababu si wataka uwe huru.
Mm.
Manake ukija nyumbani mama akwambia wewe usivute bwana, kaka yako hataki wewe uvute bwana, hapendi. Au sio bwana?
Mm. Mm.
Sasa wewe utaona hao wananigasi tu, yani unawakimbia wewe sasa.
Na ni gasi ya.
Wawaacha nyumbani, yani wakimbia nyumba, waacha vitu vizuri vyote unaviacha. Babu Sefu, da! Sasa inakuwaje hii? Sasa tukakaa kama siku ya tatu, yule Ngulego yule akaja yule.
Mm. Mm.
Kuja bwana vipi? Naambia nimetoka. Umetoka eh? Anaambia bwana wewe umetoka, lakini wajua wale wenzio kule. Nikamuuliza vipi? Mfwetu man. Hey, bazanyikwa life. Wamepewa life sentence. Life sentence ni miaka 25 South Africa.
Bila ya nini ya kupunguziwa hiyo.
Hiyo haina hiyo. Alafu kumbe wana mambo kibao wale, washakaba, washapiga watu risasi, au sio bwana? Washaua vile vile.
Mm.
Yaani zile bunduki zao sasa vile walivyokaa ndo zikawa sasa zinafunguka, yani matukio yalizofanya
Wow.
walioyafanya. Wamepigwa life kila mtu miaka 25. Hiyo Babu Sefu nilikaa kwanza nilitetemeka. Yaani alivyoniambia tu yule jamaa nilitetemeka, alafu na mimi ninayo bunduki iko nyuma ya choo kule. Babu Sefu sikufichi nilitetemeka yani da, miaka 25. Hizi siku ngapi tu jela ilivyo kama vile. Da, kama miaka 25 kweli nitatoa, unaweza nikatoka na nikarudi Tanzania nyumbani. Hapo Babu Sefu
Mm. Kichwa kiliuma.
nilitoka vijasho kwanza mpaka vya kwenye pua. Vijasho vilinimwagika Babu Sefu. Da! Kaambia Ngulego inakuwaje? Anaambia pass up, pass up my bro, pass up, yani kuwa mwangalifu. Yani kuwa mwangalifu. Tena usipende kabisa, yani ndio maana ile siku nikakwambia, nikawaambia wale nyinyi huyu hapa msimchukue bila mimi kwa mwende naye wapi?
Anakwambia sasa.
Ananiambia sasa, ndio maana siku ile mimi nilibishana nao kwamba wasikuchukue bila ya mimi. Kwa sababu kuna vitu unaweza wakakuchukua ukaenda ukavifanya alafu ukawa unashindwa kuvifuta.
Mm.
Wewe mwenyewe si unaona unavyoshika bunduki alafu nikija nayo ukichukua bunduki mimi nikichukua si unaona ninavyofanya. Lakini wale wapumbavu wanachukua bunduki wanafanya matukio alafu wanaweka tu. Saa nyingine wanafanya matukio wameshakunywa pombe. Sasa zile safety zote zile wanakuwa wameziondoa wao, wameamua tu wafanye basi, wachukua wao wanajua kuficha tu. Lakini siku polisi akija kuzishika zile bunduki ndo nao zinapotoka uchafu wote ule. Unaweza ukashika bunduki ya mtu alafu wewe ukaja ukapewa mauaji, sio kwa sababu bunduki imeonekana na alama zako wewe. Lakini kumbe kakupa tu, wewe bwana hebu shika hii tu hivi. Wewe ukaishika ukainini ukamrudishia yeye. Utakapomrudishia yeye anaichukua kiujanja. Inakuwa vidole vyako vimebakia kwenye bunduki. Sasa anaweza akakuuzia matatizo bila wewe kujua Babu Sefu. Ndio yule mjomba ananiambia yule, da, naona kweli miaka 25 wale. Kichwa kinaniuma Babu Sefu, inakuwaje hapa da? Nikasema basi. Sasa kule kwa wale ndugu zangu kule nikawa naingia uvivu kwenda kule Babu Sefu.
Mm. Wale Wahindi kule.
Basi kuna siku tu bwana nikasema da, hebu ngoja nende sehemu nyingine nikatafute kazi. Au sio Babu Sefu bwana?
Mm. Mm.
Nikatoka, kuna sehemu moja pale pale Cape inaitwa Filipi. Au sio bwana?
Mm.
Nikatoka tu kwa miguu mwenyewe nikawa natembea, ilikuwa Ijumaa, siku ya Ijumaa hii. Nikwenda zangu msikitini, nikaamua nitoke, nakwenda sometime huko wapigia kengele Waislamu wenzetu, naomba misaada nini, au sio bwana? Nikaona sasa hivi ngoja nijibadilishe hizi siku kadhaa hizi. Basi kwenda nikaenda zangu. Kufika sehemu kuna mashamba ya makaburu kule, wanapanda
Na
vitunguu, wanapanda vitu vyote, viazi nini. Basi katika kutembea kwangu nakuta kuna nyumba, magari mengi yamesimama pale.
Mm.
Hapa kuna nini hapa? Basi na mimi sasa kuangalia vizuri zile gari, naona gari za Waislamu, si unajua bwana machata chata. Kaona hapa hii kwa Waislamu, hapa kuna sherehe au kuna nini? Nikasema poa, ngoja niende ta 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 ta. Nafungua mlango geti, vile nimekaa geti, gari zimekaa na geti na watu unawaona kwa ndani, watu wengi tu.
Mm. Mm. Mm.
Kaingia hapo hapo ndani ticha, kuingia kuangalia vizuri, nakuta masufuria makubwa yale yamewekwa, yanapigwa vyakula vinapikwa pale.
Amewekwa. Mm.
Cheki hivi, sijui nitaanza vipi. Vyakula vinapikwa alafu watu wanapimiwa vyakula. Kumbe yule jamaa pale Yeye kazi yake anapika aklin, alafu anapima kwa kenye mezani, yani robo au nusu au kilo. Kama vile unavyosema wewe biriani ile, anapika aklin ile ya kondoo ile. Basi mimi nilipokwenda mle ndani nikamfuata yule yule anayepima hapa. Bwana mjomba, mimi bwana, kwanza bwana mimi nisaidie chakula na mimi nile bwana, natoka mbali huko natembea. Anauliza wewe unatoka mbali huko unakwenda wapi? Naambia mimi nimepita tu huku ili nitafute kazi sio. Naambia wewe unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Abu. Where you come from? Naambia mimi from Tanzania. Ah, mashallah, you are Muslim? Nikamwambia mimi Muslim. Ah, akanambia yule mjomba akanambia da wewe. Akanipitilia chakula pale, akanambia kaa pale. Basi aliponitilia chakula mimi nikaenda sehemu nikawa nimekaa. Naona sasa vile watu wanavyokuja na magari anawauzia vyakula, wanakwenda zao bichi huko siku ya Ijumaa ile, wale Waislamu makaladi wanawapikia nini, anakwenda zao mpaka akamaliza masufuria yake yote yale. Kuja sasa akanambia, wewe unataka kazi gani? Nikamwambia mimi kazi yoyote bwana nitafanya yoyote ile. Sasa sema ninachotaka kukuambia mimi, huwezi ukakaa huko mbali ukawa unafanya kazi huko. Ukiamua unataka kazi hapa, inabidi uje hapa hapa kwangu.
Uishi hapa hapa.
Nikamwambia sawa sawa. Sasa mimi jina langu bwana naitwa Jalal.
Jalal.
Naitwa Jalal. Mimi bwana kazi yangu mimi ni mpishi. Hii Cape Town yote wananijua mimi. Mimi mpishi.
Mpishi.
Mimi napika vyakula, natia kwenye ice yangu hii hapo, peleka sehemu wanavyotaka vyakula, kwenye sherehe, kwenye vilio, nini. Kaambia sasa mimi wewe utakuwa msaada wangu, kazi yako mimi asubuhi ile siku tukiwa na tenda ya chakula asubuhi, naweka kuni hapa, ziko kuni pale, unawasha moto, nachukua sufuria kubwa unaweka hapa. Mimi mwenyewe nitatoa vitu vyangu vya kupika. Sasa kama ni sufuria tatu ngapi utakuwa unaziweka. Sina mtu wa kunisaidia, nafanya mimi mwenyewe. Sasa lini utakuja kuanza? Mimi nikamwambia siku yote mbeleni hapo. Akanambia sasa siku nzuri ya kuja wewe kuja kuanza kazi hapa, uje Ijumaa kama ya leo, uje Alhamisi, yani ulale hapa hapa. Ijumaa tunaanza kazi mimi na wewe, utakuwa utoke, utakuwepo hapa hapa kwangu. Ambia sawa. Sasa sasa hapo akili akanitilia na chakula chengine, au sio bwana? Akanitia na randi 50, akanambia hii nauli, manake hapa ni kipande kirefu, haya mashamba mpaka umekuja kufika huku, kweli wewe una shida. Sasa mpaka utakapotokeza huko barabarani utapanda aisi, utarudi zako Guguletu unakokaa. Nikamwambia sawa. Sasa akanitilia chakula mule kwenye mfuko akanifungia. Sasa plani inayotaka hiyo nitafute kazi nimkimbie huyu Bunju, huyu ndugu yangu huyu, kwa sababu kule kwa Wahindi anakujua ninapofanya kazi mimi. Unaona hiyo Babu Sefu,
Ndio mkimbie.
nimkimbie kwa sababu yeye ndo kishawishi kikubwa.
Rafiki wewe.
Rafiki wanageuka kuwa shetani. Huyu nimkimbie tu, yani bila kumkimbia huyu itakuwa mbaya yani. Maana nimeona tokea nilikotoka naye na tunapokwenda, yani siku nzuri tunakokwenda huko.
Sio pazuri.
Kweli bwana, ile siku Ijumaa ile ikapita, ile Jumamosi ikaja, mimi nikarudi huko Guguletu kule, nikarudi nikaenda kutulia pale home. Sasa napanga hapa itakuwa lini mimi nimwache huyu? Basi kawa nasubiri hiyo Alhamisi sasa, na nimetulia pale nyumbani nasubiri Alhamisi hiyo. Ile kwa Ijumaa ile Jumamosi nikawepo mtaani. Jumapili asubuhi kaja yule Bunju. Asubuhi ananiamsha, oh, vipi? Poa, mambo vipi? Shwari. Ambia sasa, mbona ndugu yangu, mbona tunaishi vipi? Tuna hela, tuna nini, tunaishi kinyonge nyonge tu. Kaambia sasa unasemaje ndugu yangu? Haiwezekani hivyo.
Yaani hapo ujue Babu Sefu
Si kinyonge kama hivi yani.
kinachonitia hofu ni ile nilivyotoka nilivyoiona jela ile.
Jela.
Alafu naja kusikia tena hawa wajomba wawili nilokwenda nao jela wamepigwa life Ikawa kama imenitia ganzi ile kwenye mwili.
20 25.
Naona da. Kumbe siku zote mimi nacheza na bunduki, kumbe yani ni kumbe mambo yenyewe ndo kama haya, ukija ukigumiwa nayo tu
Ni mbaya kumbe. Haya. Mm.
wapotea.
Mm.
Da. Sasa yeye kila anavyolazimisha bwana nini, mimi ananikuta kama nimeingia ganzi vile yani.
Mm.
Oya, wewe inakuwaje bwana, mbona mimi sikuelewi ndugu yangu? Nikamwambia unielewi vipi kichaa wangu? Au jela imekufanya jela umekuwa unakunya cheche nini kwa ajili ya jela?
Mm.
Sisi tumetoka mbali bwana, tuje kutafuta huku. Itakavyokuwa ndo hivyo hivyo. Kama jela ni poa tu nini. Anaongea maneno haya, mimi namsikiliza tu.
Mm.
Basi ile Jumapili alipokuja bwana, Jumatatu kesho sio, mimi nina mpango freshi. Au sio bwana?
Mm.
Kuna mjomba mmoja sio wa Kisomali, au sio bwana?
Mm.
Huyu mjomba huyu sijui anafanya kazi wapi, lakini kule napokaa mimi Filipi kule, au sio bwana?
Mm.
Huyu mjomba daily namuona anakuja, au sio bwana?
Mm.
Ana miela. Ana miela. Wewe Bunju umemjuaje kama ana miela? Oh, mtu si unajua bwana, hawa Somali hawa si wana mabiashara wanaenda kufanya kule Panlendi wapi, wana mabiashara yao. Hata yule mimi namuona ana biashara, sio sinamjua vile alivyo.
Mm.
Nikamwambia kweli na mnamjua? Poa. Mimi naitikia kinyonge, roho yangu inaniuma, huyu mbona anataka kunipeleka kwenye matukio mengine kama haya.
Pengine
Poa bwana, sasa utakuja muda gani? Nikamwambia kule inabidi si twende time za jioni ile, maana anavotoka, yani yeye kumbe kishamwangalia mpaka anapotoka kitu station ya treni, au sio bwana?
muda nini kila kitu yani
Kishamwangalia yote ile mitaa, ambia huyu saa 12 jioni ya kurudi, yani anakuja kule Filipi kule ndo nakotoka kwenye biashara zake.
ndio mida yake ya kurudi yani.
Naona haya, twende tuangalie ndugu yangu. South Africa ujue randi 3,000, 4,000, 5,000 ni hela nyingi.
Mm.
Dola tu yenyewe ni randi 800, dola 100. Ushaona brother?
Mm.
Sasa randi 5,000 elfu ngapi ni hela nyingi. Da, poa, no sweat. Jumatatu. Fika ile saa 12, kama saa 11 na kitu hivi. Huyu kaja. Tukenda Haidaville station ya treni hiyo. Tukapanda si treni.
Mm.
Tunakwenda huko Filipi.
Mm.
Ana treni. Kufika sehemu tukashuka treni. Yeye kule yule Bunju kule yeye anakujua anakaa kule.
Ah.
Basi nikaenda naye mpaka geto kwake naye.
Mm.
Hapa bwana ndo geto hivi na hapa ndo geto hapa ndo geto bwana. Poa. Pale geto kwake nikachukua bangi nini, vuta bangi, nimekuja na kete zangu au sio bwana za unga.
Mm. Mm. Mm.
Tengeneza kete zile za unga, kavuta fresh. Bwana haya twenzetu.
Mm.
Kumbe na yeye Bunju kule nyumbani hakunambia mimi nichukue bunduki au sio bwana?
Ah.
Kumbe na yeye huku kapata bunduki.
Bunduki.
Ana bunduki na yeye kapata, sijui kaipata wapi hiyo bunduki.
Mm.
Pale geto kwake anatoa bunduki ile Paramount automatic.
Ah.
Vipi namuuliza bwana bunduki na risasi hizo? Anambia nazo risasi.
Iko full mkoba.
Hebu nione. Nikaangalia magazini na risasi 8. Yenyewe naingia 16 shooter, risasi 16. Au sio bwana?
Mm. Mm.
Da. Haya. Yaani ananipeleka sehemu ambayo Babu Sefu mimi roho yangu haitaki.
Haitaki.
Lakini nikasema no sweat tu. Haya itakalokuwa basi Mungu kapanga sio. Mradi huyu ndugu yangu, lakini ninapomwangalia huyu ni shetani tu kwangu huyo. Huyu kwangu ni shetani, ni shetani huyu.
Shetani.
Lakini haya twende. Basi kweli bwana. Ta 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 tumerudi zetu mpaka pale station. Station ile kule si tuko ng'ambo.
Unajua station inakuwa na njia za kutokea za juu.
Mm.
Haya, mnateremka kwenye ngazi, mnateremka chini, nenda zenu.
Mm.
Sasa yule